Lakini niseme kitu kimoja tu kwa taifa letu. Leo Wakenya wengi wako Addis Ababa, sisi tuko hapa Kenya. I would ask our country, let's protect our borders. Ukiwa Kajiado, our neighboring country is Tanzania. Ukiwa sehemu za Lamu, tunapakana na Wasomalia. Tukifungua mipaka yetu bila kuangalia, tunaweza kupata shida. Wale tunatoka sehemu ya Kajiado, whenever watoto wanachukua ID ama passport, wanafanyiwa vetting. Wanafanyiwa vetting kwa nini? Kuna Watanzania wanaishi Kenya na wamekaa kwa muda mrefu. Ukiwapatia passport ama ID, utakuwa umevunja itikadi ya sheria za nchi tofauti. It is always good to protect our country at any one point. Whatever the circumstance, protect the country. Today we are leaders, tomorrow we might not be leaders. Would ask our current government, protect our borders. Vetting in Kajiado has brought Rwandans, has brought Tanzanians, imeleta watu wengi wanaingia kuchukua kwa njia ambayo sio halali, na ndio kwa maana chief anatumika to be able to identify different people. I'd ask them at any one point, protect this country if you really believe in this country. Kwa hayo mengi na machache, mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu awabariki.